Nilikwambia kwamba itakapofika saa 11 kamili tutakuwa na ndugu zetu kutoka ITRACOM Fertilizers Limited, na tayari tuko nao hapa tayari kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi sana kuhusiana na huduma walionayo, ni huduma ya mbolea, si ndivyo? Ambapo nilikwambia pia kwamba najua utakuwa umekwishawahi kuzisikia nyingi, lakini hii najua utaipenda, na ni kipindi ambacho pia ni msimu wa kupanda, si ndivyo? Ama msimu wa kilimo tayari umekwisha fika. Kwa hivyo, kwa sababu tulikula kiapo pia cha kukusogezea taarifa zote za muhimu, cha kukusogezea pia michongo yote kuhusiana na chochote kile ambacho utakuwa una interest nacho, basi ndio maana tumekuja na taarifa njema hii. Tayari tuko na ndugu yetu hapa. Bana, karibu sana ufalmeni.
Asante kiongozi.
Karibu sana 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 sana.
Asante. Pia niwapongeze Kings FM kwa namna ambavyo mfumo mnaotumia utangazaji, namna mlivyojipambanua tofauti na redio nyingine kwa ukanda huu.
Asante sana.
Ase, shukrani, shukrani, shukrani sana.
Sawa, kwa yule ambaye anakusikiliza hivi sasa natamani kujua bana, anayezungumza ni nani huyo?
Ya, mimi kwa majina yangu naitwa Amos Project.
Amos Project.
Amos Project. Huyu ni meneja wa masoko kampuni ya mbolea ya ITRACOM.
Aha.
Ya.
Na mtu akisema tuizungumzie ITRACOM kwa maneno machache utamwambia ITRACOM ni kampuni inayofanya nini ama ITRACOM ni nini?
Ya, ITRACOM ni kampuni ambayo inajihusisha, kampuni ya kimataifa inajihusisha na uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, lakini kwa Tanzania hasa hasa tunashughulika na uzalishaji na usambazaji wa mbolea. Makao makuu tuko Dodoma, lakini tunayo matawi sehemu mbalimbali hapa nchini, na kwa nyanda za juu kusini tunalo tawi Njombe hapa maeneo ya Kambarage, tunalo tawi Songea, nalo tunalo tawi Mbeya, lakini pia hata kwa mikoa mingine kama Singida, Dodoma, Morogoro, yapo maeneo ambayo tunayo ofisi sisi wenyewe, lakini yapo maeneo ambayo kuna wakala au mawakala wetu wanafanya kazi ya kusambaza hizi mbolea.
Ndivyo. Pengine kwa kuanza ni natamani sana kujua aina ya mbolea ambazo ninyi mko nazo na ni kwa nini watu watumie mbolea kutoka ITRACOM Fertilizers Limited na si mbolea nyingine.
Okay, sawa. Sasa tukienda kwenye mbolea, mara nyingi mbolea zina makundi makuu mawili. Ya makundi la kwanza, mbolea zinaweza kuwa za kupandia. Kundi la pili, mbolea zinaweza kuwa za kukuzia. Hiyo
Maana yake mbolea inayotumika ukiwa unapanda na mbolea unayotumia kukuzia mmea wako.
ukiwa unakuzia mmea wako. Hiyo ni tumeigawa mbolea kwa maana ya matumizi. Lakini ukiigawa mbolea kwa maana ya uasili wake au wapi, namna gani inatengenezwa, mbolea pia tunaitengeneza katika makundi mawili. Inaweza ikawa mbolea za viwandani au zikawa zinakuwa mbolea za asili.
Ndivyo.
Sasa tunapoenda kwenye mbolea za viwandani ndio tunakuta mbolea ambazo mkulima amezizoea. Mkulima atakuwa akienda dukani anasema nataka DAP, nataka kani, nataka urea. Mbolea za namna hiyo hazina umiliki wa kampuni maalum. Kampuni yoyote inaweza ikawa na mbolea hizo, lakini ikawa na chapa tu kwamba ni kampuni fulani imeziingiza kutoka nje. Lakini tukienda kwenye mbolea za asili, hapa ndo tunakuta mbolea nyingi ambazo zinapatikana kwa mfano kwenye mifugo, mbolea kama samadi. Tunakuta kwa mfano mbolea za madini ya phosphate. Kama ulishafika Babati, kuna sehemu inaitwa Minjingu, ni madini ya phosphate yanachimbwa. Tunakuta madini ya dolomite ambako mle ndani inapatikana mbolea kwa ajili ya kubalance acid nani pH ya udongo, kwa maana ya choka kilimo au choka mazao. Hizo ndo mbolea ambazo ziko asili. Sasa kurudi sasa kwenye swali lako, tuna mbolea gani sisi? Sisi mbolea tulizonazo zina utofauti kidogo na mbolea nyingine, kwa maana hazipo kwenye kundi moja la viwandani wala hazipo kwenye kundi moja la asili. Sisi mbolea zetu bwana, kwa kutumia utaalamu na watafiti, sisi mbolea zetu zinaitwa mbolea za mseto. Ndio maana unaziita FOMI. FOMI ni neno la Kifaransa, lakini tusiingie French huko, tuje tukajiuma, lakini tafsiri yake ni kwamba ni mseto au ni mchanganyiko wa mbolea za viwandani pamoja na mbolea za asili. Kwa sisi tulichokifanya ili tukutengenezee mbolea ya kupandia na ya kukuzia, tumechukua madini ya viwandani Zile tulizozoea, wakulima walizozoea DAP, urea, keni, tukaweka madini ya asili.
Mm. Mm.
Tukaweka madini ya asili kama phosphate nilivyokuambia kwamba inachimbwa, lakini pia tukaweka samadi kwa asilimia kubwa. Kwa nini tumefanya hivyo? Ni kwa sababu wakati mkulima aliyeko Njombe, mkulima aliyeko Madaba, mkulima aliyeko Wanging'ombe anawaza kuzalisha kwa wingi, wakati mwingine huwa anasahau kwamba anatakiwa alinde afya ya udongo wake. Kwa hiyo sisi tulichokifanya, ili wakati huo huo tunalinda mazingira, wakati huo huo tunalinda afya ya udongo, tukawa na mseto wa mbolea za viwandani, lakini tukawa na mseto wa mbolea za asili.
Mm. Ndivyo. Mm.
Kwa hiyo wakati mkulima anaongeza mavuno yake, wakati huo huo sisi tunalenga alinde afya ya udongo ili udongo wake usichoke kwa matumizi ya muda mrefu ya mbolea za viwandani. Sasa baada ya kuchanganya mseto huo, ndipo sasa tukaja na tunarudi sasa kwenye ile, kama unakumbuka nilikwambia kwa matumizi kuna ya kupandia na ya kukuzia.
Ndivyo.
Ndipo sasa ukija kwetu unakutana na aina tatu za mbolea. Mbolea ya kwanza inaitwa FOMI Otesha. Hii mbolea bwana, kwa sababu wakati wa kupanda au wakati wa kuotesha, kirutubisho kikubwa kinachohitajika kwenye mmea ni phosphorus au P, ambayo mkulima mara nyingi akienda dukani anasema nataka dapu, nataka dapu.
Mm.
Sasa sisi hii FOMI Otesha tumeipa P ya kutosha, lakini pia tukaipa na virutubisho vingine kwa ajili ya kuimarisha mizizi ya mimea yake. Kwa hiyo hiyo ni mbolea ambayo ya kupandia na inatumika kwenye mazao mbalimbali.
Mm.
Lakini kwa sababu mmea ukishaupanda kuna wakati unafika unatakiwa ukuziwe. Kama tunavyomlea mtoto hivi kwamba mwanzo ameanza na maziwa ya mama, kuna kipindi anafika anatakiwa apate sasa lishe ya kawaida. Kipindi hiki anahitaji mbolea ya kukuzia, na kirutubisho kikubwa kitaalamu hapo kinachohitajika ni madini yenye nitrogen kwa wingi, ambapo mkulima mara nyingi akienda dukani anasema nataka urea, nataka Kanis, nataka SCA.
Mm.
Sasa sisi anavyovitaja hivyo tumeviweka katika mseto na tukamtengenezea mbolea inaitwa FOMI Kuzia.
Mm.
Unanipata hapo mzee?
Kwa hiyo iko otesha, FOMI otesha, sasa hivi tuna FOMI kuzia.
NA FOMI Kuzia. Wewe unaonekana shuleni ulikuwa unafaulu sana. Uko vizuri.
Nimeona kuna majina ya Kiswahili hapo, otesha kwa maana yake itatumika wakati wa kuotesha, lakini kuna FOMI kuzia.
Yeah. Na tumefanya hivyo tusimchanganye mkulima. Wakati mwingine mkulima akienda dukani anakuta yule muuzaji hana anayoitaka hana.
Mm.
Yaani ana mbolea ya mkulima anataka mbolea ya kuzia, lakini mteja ni muuza duka ana mbolea ya kupandia. Sasa huyu anamchanganya kwa sababu anaitaka ile pesa, anasema ipo hii. Sasa mkulima tumemwandikia kabisa kwenye mfuko kwamba hii ni kuzia, hii ni otesha. Sasa ya tatu, hatukuwasahau wale wanaolima mazao jamii ya mizizi,
Kwa mfano mihogo, viazi vitamu pamoja na mviringo,
mihogo, viazi, Wazungu Wabena kwa Kibena wanasema tuber crops, si ndio?
tuber crops, mazao ya mizizi.
Aha, mazao ya mizizi. Kuna wakulima wengi wakienda wanamwambia tafuta mbolea ya mop, tafuta mop. Kule anatafuta kirutubisho cha potassium au K.
Mm.
Sasa sisi tumetengeneza mbolea kwa specific kwa ajili ya hayo mazao, ambayo mbolea hiyo sasa ataitumia kwa ajili ya hayo mazao. Na tunajua kwamba mikoa kwa mfano Njombe, Mbeya, baadhi ya maeneo ya mkoa wa Ruvuma ni wakulima sana wa viazi, na sasa hivi wamehama kutoka kwenye viazi kuwa zao la chakula, limeenda sasa kwenye zao la biashara.
Mm. Zao la biashara.
Kwa hiyo mbolea hii pia ipo, na hizo ndo kwa awali kabisa ndo mbolea tulizonazo, lakini pia tunaendelea na utafiti, wataalamu hawajalala kazini kiwandani kwetu kuhakikisha wanapata mbolea za mazao ya biashara, kwa mfano chai, kahawa, pamba, tumbaku.
Mm. Ndivyo.
Haya ni mazao yanayohitaji mbolea maalum ambazo lazima uwe umezitafiti na ndo zitafuata sasa baadaye sokoni.
Kwa hivyo hapa tumeona kwamba mbolea kutoka ITRACOM ni mbolea ambazo ni mseto, maana yake ni nusu kiwandani, nusu asilia, si ndivyo?
Yeah.
Maana yake hiyo inatoa afya pia kwa udongo.
Kabisa kabisa kabisa.
Maana yake ni rafiki pia kwa mazingira ya aina yote. Kama udongo hauna rutuba, basi ile nusu ambayo ni asilia basi ndio inaenda kuongeza rutuba pale.
Ndio. Kuongeza rutuba. Na sisi kauli mbiu yetu tunasema ongeza mavuno, boresha afya ya udongo. Tukiwa tuna maana kwamba wakati unawaza kugunia 20, 25, 30, lakini hapo hapo afya ya udongo pia inaboreshwa.
Sawa. Kwa yule ambaye unatusikiliza hivi sasa ndo unaungana na sisi, tuko na ndugu zetu kutoka ITRACOM Fertilizers Limited, na kwanza tumeanza kufahamu kile ambacho wako nacho na sifa zake ni kwamba ni mchanganyiko ama ni mseto wa mbolea ya kiwandani pamoja na mbolea asilia, lakini wanayo otesha, si ndivyo?
Ndio.
Ama zinaitwa FOMI otesha na FOMI kuzia, si ndivyo?
Otesha, yeah. Kuzi, yeah.
Lakini kuna ile ambayo ni kwa ajili ya mazao ya mizizi, ambayo ni kwa ajili ya mihogo, viazi na viazi vya aina zote mbili, vitunguu, unazungumzia karoti, karanga anaingia pia hapo.
FOMI nenepesha. Go, viazi, ya vitunguu, karoti, ya. Karanga yeye ataingia kwenye mazao jamii ya mikundekunde. Ya yeye hataingia kwenye hiyo kwa ajili ya kunenepeshwa.
Aha. Sawa. Hivi mtu anapotaka kwenda kununua mbolea kutoka kwenu, si ndivyo, ama kutoka ITRACOM Fertilizers Limited, akifika dukani aseme anahitaji mbolea gani, japo kwa ufupi tu.
Ndio. Ndio. Anatakiwa useme nahitaji mbolea za FOMI.
Mbolea za FOMI.
Kwa sababu brand name ya FOMI hakuna kampuni nyingine ya mbolea inayoitumia kwa hapa Tanzania.
Ukifika dukani ni kusema naomba FOMI.
FOMI, yeah. Au unaweza kusema kwa Kibena sasa FOMI for me.
Aha, FOMI kwa ajili yangu.
Kwa Kibena FOMI kwa
Upatikanaji wake uko vipi?
Upatikanaji wake kwa sasa kama nilivyosema, huu ni mwaka wa pili tuko sokoni. Mwaka wa kwanza tulitumia wakala wetu ambaye alikuwa kwenye mikoa ya Mbeya, Ruvuma, Dodoma na maeneo tofauti tofauti. Lakini kwa mwaka huu tukasema mkulima wa Njombe tusimwache, hebu tuende sisi wenyewe. Kwa hiyo tumefungua ofisi pia sisi kama kampuni. Tumefungua ofisi kwa mfano kwa Njombe tumefungua ofisi iko Kambarage,
Mtaa wa Kambarage.
taa Kambarage Njombe mjini.
Ndivyo.
Ukienda Mbeya utaikuta Soweto, maeneo ya Sido kuna godown letu.
Ndivyo.
Lakini ukienda Songea mjini utaikuta pia. Na ukiachana pia na ofisi zetu pia tunayo mtandao pia wa wakala, na tunaendelea kutengeneza mawakala pia ambao wanaziuza mbolea zetu katika maeneo tofauti tofauti. Lengo ni nini? Ni kwamba mkulima huyu asijisikie kwamba okay, tuna bidhaa nzuri lakini iko mbali. Kwa hiyo tumeisogeza katika mfumo wa namna hiyo. Lakini kwa kwenda mbali zaidi ni kwamba mbolea yetu iko kwenye mfumo wa ruzuku wa serikali.
Aha, inapatikana pia kwa mfumo wa ruzuku.
Yeah, yes. Mfumo wa ruzuku wa serikali na iko kwenye mfumo, yani ukiingiza tu FOMI utazikuta hizo nilizozitaja, FOMI otesha, FOMI kuzia, FOMI nenepesha, na bei zake zipo ambazo tayari serikali imekwisha kuzipanga.
Bei zake pia. Kwenye hilo pia napata swali jingine ambalo natamani nifahamu.
Ndio.
Ni wazo limekuja la Watanzania, si ndivyo?
Ndio.
Kuja na aina hii ya mbolea kwa namna moja ama nyingine, maana yake unachangia ama unaunga mkono juhudi za serikali kupitia Wizara ya Kilimo. Serikali ni kwa namna gani imeunga mkono juhudi zenu katika hili kama ITRACOM Fertilizers?
Sawa, ukiachana na hilo la kwamba mbolea yetu iko kwenye ruzuku moja kwa moja ili kumpunguzia mkulima bei, lakini pia serikali imeonyesha jitihada za kutusapoti, na nikitolea mfano kwa mfano kwa Njombe, viongozi wa hapa wametusapoti. Ukianzia kwa Mheshimiwa Kisa. Mheshimiwa Kisa amekuja mpaka kiwandani kwetu Dodoma. Akasema bwana, nyinyi hamtakiwi kuishia huku kusema tunayo mbolea nzuri, hebu ilete mpaka Dodoma.
Aha.
Nazungumzia mkuu wa wilaya. Lakini Mheshimiwa Mtaka, Mheshimiwa Mtaka naye anasema bwana, kwa sababu unajua Mheshimiwa Mtaka alikuwa Dodoma.
Ndivyo.
Kwa hiyo ule Uzuri aliyouacha pale makao makuu ya nchi, akasema bwana, hebu huku mimi unajua na kilimo huku tunazalisha maparachichi, tunazalisha viazi, tunazalisha mahindi, hebu ilete. Kwa hiyo pia viongozi wa nchi, nazungumzia viongozi wa mkoa, lakini ukienda hata kwa ngazi ya wizara wametuunga mkono. Ukifika pale kiwandani kwetu, kwa mfano upande wa miundombinu, barabara kutoka barabara kuu connect sehemu ya kiwanda, kwa kweli wametuunga mkono kuhakikisha kwamba hata zile ajira zinazotolewa ikiwemo ajira yangu mimi nayoongea na wewe, serikali ina msukumo nyuma yake kwamba anaamini kwamba ITRACOM wanapofanikiwa, serikali ya Mama Samia imefanikiwa.
Ndivyo. Bwana hongereni sana.
Yeah. Yeah.
Kwenye hilo pia umeniambia tuko ITRACOM mpo Dodoma, mpo Mbeya na sasa hivi Njombe pia.
Yeah. Yeah. Yeah.
Karibuni sana. Najua ni mwanzo, lakini mwanzo najua umekuwa mwanzo mzuri sana.
Yeah.
Nataka nifahamu kiwango cha upatikanaji wa mbolea za FOMI kutoka kwenu ITRACOM Fertilizers.
Yeah. Yeah.
Uko vipi kwenye magodown? Una kile kiwango cha uhitaji na kiwango cha upatikanaji kiko vipi? Hapo kwa wale waliosoma Kibena ama lugha za kikabila wanaita demand and supply.
And supply, yeah.
Ehe, iko vipi?
Yeah,
Inapatikana kwa shida ama mzigo uko wa kutosha?
unajua mzee wangu, ukiangalia miaka, tuna trend ya miaka mitatu nyuma, kuna kipindi mbolea ilikuwa issue upatikanaji hasa mikoa ya nyanda za juu kusini, na ikafika wakati ambako watu wakaanza hata magumashi kama unakumbuka, kwa sababu mkulima anataka mbolea lakini mbolea haipo madukani, sio?
Upatikanaji wake.
Unanielewa?
Ndivyo.
Kwa sasa tulichokifanya sisi, kwanza tumehakikisha tunaangalia mahitaji ya mikoa yakoje. Ukienda kwenye takwimu mikoa hii ya nyanda za juu kusini kwa mfano, na nitakutolea mfano, kwa mfano mkoa wa Njombe, kwa takwimu za mamlaka ya mbolea Tanzania TFRA, mwaka jana matumizi ya mbolea yalikuwa ni takriban tani 77,358 yalikuwa ni matumizi ya mbolea hayo, ikiwa ni mkoa wa pili kutoka mkoa wa Ruvuma.
Ndivyo.
Sasa mikoa hii Njombe, Ruvuma, Mbeya, mikoa ya Iringa, hii mikoa ya nyanda za juu kusini, kumbuka ndio mikoa ambayo pia kitakwimu ni wazalishaji wakubwa wa chakula. Kwa hiyo sasa tulichokifanya sisi ni kwamba kuhakikisha mikoa hii ambayo inalibeba taifa kama mzalishaji mkubwa wa chakula, mbolea ya kutosha inapatikana. Kwa hiyo kwanza ni aina ya magodauni ambayo tunayo. Yaani tunahakikisha kwamba mahitaji ya mbolea katika mikoa hii na sehemu zozote tulipo inakuwa ya kutosha, kwa sababu tunaamini kwamba itafika wakati kuliko mkulima anaanza kutegemea hizi mbolea za kutoka nje, itafika wakati zitaisha, lakini sisi mbolea zetu zinakuwepo. Hilo ni moja. Lakini la pili, tumehakikisha kwamba yale mazao ambayo yanalimwa katika mikoa husika. Kwa mfano ukija kwenye mkoa wa Njombe kitakwimu unaona kwamba viazi na mahindi ni mazao ya chakula, lakini wakati mwingine inakuwa na mazao ya biashara kulingana na mtu amezalisha kwa kiasi gani.
Na wanatajwa, Njombe inatajwa kuwa mzalishaji mkubwa pia wa zao hilo, kiazi sana sana.
Kiasi. Tumehakikisha kwamba mbolea ya namna hiyo inakuwepo ili mkulima aweze kuipata vya kutosha. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho niongee tu kwenye interview hii kwamba kama kuna kitu ambacho wakulima wa Njombe hawatakitegemea ni kuona kwamba mbolea wameitumia lakini baadaye wameitafuta hawajaikuta kwenye magodown na kwenye maduka, kwamba tunahakikisha kwamba hii mbolea itakuwepo na itakuwepo ya kutosha.
Gharama yake iko vipi? Natamani kufahamu hilo ili mtu ambavyo ameipata elimu kaipokea elimu hii na kaona bwana, iko haja ya mimi kutumia mbolea za FOMI. Gharama yake iko vipi
Mbolea za FOMI kama nilivyokuambia kwamba zinao pamoja na ujazo wake, sawa.
pamoja na ujazo wake pia?
Kama nilivyokuambia kwamba mbolea zetu ziko kwenye mfumo wa ruzuku, nikiwa na maana kwamba mkulima ipo asilimia fulani anaitoa na ipo asilimia fulani serikali inamchangia.
Ndio.
Tunashukuru hilo kwa serikali ya awamu ya sita. Sasa nikianza kwa mfano na mbolea ya FOMI Otesha. Mbolea ya FOMI Otesha, serikali imepanga hizi bei kwa wilaya mpaka kwenye kata, lakini kuna wastani.
Ni utofauti huu sio mkubwa, kwa hiyo nitataja kwa wastani. Mbolea ya FOMI Otesha kwa kifungashio cha kilo 25. Sisi mbolea yetu iko kwenye vifungashio vya kilo 25 ili kumsaidia mkulima huyu aliyoko ndani ndani, aliyoko Ludewa, aliyoko Wanging'ombe huko ndani, iwe rahisi kubebeka. Kwa hiyo kifungashio cha kilo 25 ni kati kwa gharama anayotakiwa kuitoa yeye mkulima ni kati ya 37,000 mpaka 38,000, haitazidi hapo. Kwa hiyo utakuta ni 37 pengine na 300, 37 na 500, 37 na 900 mpaka 38. Alafu serikali pesa nyingine itamwekea takriban kama 10,000 mpaka 11,000 kama changizo la serikali.
Aha.
Ukienda mbolea ya kukuzia ambayo ni FOMI Kuzia, yes, na yenyewe kwa wastani ni kama kati ya 33,000 mpaka 37,000 kutegemea na mahali inakopatikana.
FOMI Kuzia.
Lakini ukienda kwenye mbolea ya FOMI Nenepesha, yenyewe ni kama gharama ya FOMI Otesha, kwamba na yenyewe kwa wastani inachezea hapo 37,000 mpaka 38,000 pesa anayoitoa mkulima. Nini maana yake kama umenielewa ni kwamba kifungashio sisi cha kilo 25 hakuna sehemu ambako mkulima anaenda kutoa 40,000.
Ndio. Haipo.
Haipo. Atakuta bei zake zinachezea hapo, na hii ni kwa sababu ya ukali ambao serikali ya awamu ya sita imeupunguza kwa kumwekea mkulima ruzuku.
Unafuu.
Yeah.
Mmeshapita katika mikoa ya Dodoma ambako mlianzia, mkaenda Mbeya na hivi sasa Njombe.
Yeah.
Pengine nipate experience ama uzoefu wa mikoa ambayo tayari mmekwisha kupita. Mapokezi yake sokoni yako vipi?
Mikoa Dodoma hapo ni nyumbani. Kwa hiyo Dodoma tunaweza tukasema ni kitovu. Na pale kitovu kikaanza kusambaa sasa. Kuna mkondo unaenda kanda ya Ziwa, tumeenda pia mtandao wetu umeenda pia Singida, Tabora, Geita na mikoa ya kanda ya Ziwa, lakini kwa mashariki pia tumeenda Morogoro, nyanda za juu kusini. Tulianza mwaka jana kama nilivyosema kutumia wakala, lakini tumekuja sisi wenyewe. Nikwambie kitu kimoja ni kwamba watu wameipokea in a positive way. Wabena wanasema. Yaani wameipokea kwa uchanya.
Wameipokea kwa uchanya.
Watu wamefurahi kwanza kwa kupokea mbolea yao inayozalishwa hapa nchini. Na nikupe siri moja pia ambayo ulikuwa huijui. Sasa hiyo sasa ni exclusive hiyo. Mwaka huu, mwezi huu tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2023 ilikuwa ni siku ya mbolea duniani ambayo ilifanyikia mkoani Tabora.
Siku ya mbolea duniani kitaifa.
Unajua nini kilichotokea kwa ITRACOM? ITRACOM wamekuwa mzalishaji bora wa mbolea ngumu.
Bana, mimi nadhani mnastahili pia makofi kwenye hili.
Blaza, fikiria mtu ana mwaka wa pili sokoni,
Unakutana na watu ambao wana miaka mingi.
unakutana na magiant ambao wana miaka mingi, lakini mwamba anachukua tuzo. Hebu niambie, mamlaka imeona nini hapo?
Bwana, ubora nadhani, na hiyo ni kutokana na feedback pia ama mrejesho kutoka kwa wale ambao walikuwa wamekwisha wahi kuitumia.
Ubora ya wakulima. Ya wakulima. Kwa sababu nikwambie kitu kwenye bidhaa za kilimo hizi, mbegu, mbolea, madawa, blaza, kama unababaisha unababaisha tu. Yaani mkulima wa Njombe huji kumfanyia majaribio, mkulima wa Madaba huji kumfanyia majaribio, mkulima wa Ludewa huji kumfanyia majaribio. Hao watu wanaelewa. Kwa hiyo matokeo, kujibu swali lako, ni kwamba matokeo yalikuwa ni matokeo chanya, matokeo ambayo yanatutia moyo kwamba sasa tusogee. Wakulima wameona tunaposema ongeza mavuno na boresha afya ya udongo, wameona kweli mavuno yameongezeka, lakini udongo wao umebaki ukiwa salama.
Sawa, labda nadhani tujibu kwanza hili swali la mdau hapa, kisha takuja kumalizia na kitu cha mwisho kabisa, namna ambavyo tunaweza tukakupata ndugu yetu kutoka ITRACOM Fertilizers, si ndivyo?
Sawa sawa.
Kuna mdau hapa anauliza, anasema, je, kampuni ya FOMI inazalisha mbolea tu, haizalishi viuatilifu vya kuua wadudu shambani ama kuua magugu shambani? Yanaitwa mzee mstaarabu Petro Mwenda wa Igeleke.
Okay, sawa. Bwana mzee mstaarabu bwana, sisi kwa sasa tumejikita kwenye mbolea. Kwa sasa tumejikita kwenye mbolea, lakini yapo makampuni ambayo yenyewe yatakuwa yenyewe yanahusika pia na viuatilifu. Yapo makampuni ambayo yenyewe yanahusika na mbegu.
Lakini kwa maana ya pembejeo, sisi tumejikita kwenye pembejeo ya aina moja ambayo ni mbolea.
Kuna mdau pia anasema anaitwa Lamek James kutoka Lamek James Mnyape kutoka Mgololo. Anasema da, hakika sasa mambo ni utandawazi. Kilimo ni raha kwa sasa. Wakulima hongereni sana na hongereni sana hapo studio. Nadhani ni pongezi hizi. Labda tumalizie, muda nao unatutupa mkono.
Yeah.
Namna ambavyo mtu anaweza akawapata mawasiliano, mtu akitaka kupiga simu, kwa sababu kuna mwingine anatusikiliza hivi sasa yuko Wanging'ombe, hata Kambarage yenyewe ukimwambia Njombe ama ukamwambia Mbeya tunapatikana Sido, ndiko lipo godown letu, ama Dodoma ukamwambia tunapatikana sehemu fulani, inakuwa ngumu kwake kufika moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Namna ambavyo anaweza akawapata kuanzia mawasiliano, lakini pia katika mitandao ya kijamii pengine kama tuko huko tayari.
Okay, sawa. Kampuni ya mbolea ya ITRACOM ipo kwenye mitandao ya kijamii. Ya, iko Instagram, tuko Facebook.
Instagram, Facebook.
Ya, tunapatikana.
Ndio.
Lakini kwanza nianze na mawasiliano kwa maana ya simu. Maana kuna mtu yuko, unakuta yuko Rudewa huko ndani ndani huko, wakati mwingine Instagram inaweza kwake ikawa kipengele, lakini walau simu anayo ya kupiga, si ndio mzee wangu?
Ndio.
Kwa hiyo tukianza kwa mfano na mimi ni meneja. Unaweza ukanipata kwa simu namba 0789
0789 70 20 55.
70 20 55.
Tuirudie tena. Kwa wewe ambaye unatusikiliza wakati huu, atakapotoka tu hapo unaweza kuanza kupiga simu kwa ajili ya kujibiwa maswali yako yote.
Yeah. 0789
0789 70 20 55.
70 20 55. Apige wakati wowote, huyu mtu atapata majibu ya.
Wakati wowote.
Na tuzungumzie sasa maofisa walioko mikoani.
Ndio.
Ukienda mkoa wa Mbeya utakutana na kijana anaitwa Samueli.
Mbeya yuko Samuel.
Yuko Samueli, ya, nimeshasema ni maeneo ya Soweto, kwenye magodauni ya Sido. Pale utakutana na mtu anaitwa Samueli, namba 0655 00 93 50 95 95 0655 00 93 95.
0655 00 93 95. 0655 00 93 95.
Ukija Njombe utakutana na afisa anaitwa Gabriel Kimaro.
Njombe sasa. Gabriel Kimaro yuko Njombe hapa.
Gabriel Kimaro yuko Njombe huyu. Namba yake ni 0686
0686 47 40 45.
47 40 45. Nitairudia 0686 47 40 45.
Ndio.
Huyu anaitwa Gabriel Kimaro. Ukienda mkoa wa Ruvuma kwa maana ya Songea, kuna eneo linaitwa Msamala, nimeshataja mwanzo.
Ndio. Songea.
Utakutana na mtu anaitwa Mandia Olivio. Huyu namba yake ni 0715 78 33 86.
Ndio. 86. Tuirudie tena.
0715 78 33 86.
0715 78 33 86. Ruvuma hiyo.
Hiyo ni Ruvuma kwa maana ya Songea.
Ebana, hongereni sana, ni kushukuru sana kwa kufika hapa. Tumezungumza mengi, naamini yule aliyetusikiliza kaondoka na vingi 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 sana.
Ya. Huu nikwambie ni mwanzo. Huu ni mwanzo, na kila wakati ambako mnayo fursa sisi tuko tayari kukaribia, lakini pia kama tutakuwa na kitu kipya exclusive, kwa maana ya tunamfikiaje mkulima, tunafanyaje kama kuna mabadiliko ya bei, kwa sababu kuna nyakati ambazo serikali ina update bei na vingine vya namna hiyo. Mimi ninaamini kwamba Kings FM itakuwa ni nyumbani.
Tuko hapa na tunaahidi kuwa mabalozi, kwa sababu sisi tulishakula kiapo kuwa mabalozi wa taarifa njema yoyote ile, na kwa kuwa hii ni taarifa njema, basi tutaendelea kusalia na ninyi.
Yeah.
Na ndio.
Sasa bwana, kuna kitu kimoja hapa. Unajua ITRACOM tunapenda kurudisha kwenye jamii. Tunapenda kurudisha kwenye jamii, tumefanya huko tulipo Dodoma, lakini pia tunatamani tufanye na huku tunapokuja.
Mwanzo wakati naingia hapa nilisikia unazungumzia habari ya bima ya afya.
Kuna tamasha ambalo linafanyika Jumapili hii tarehe 29 ya mwezi wa 10 kuanzia saa 6 kamili mchana mpaka saa 12:30 jioni.
Yeah. Yeah.
Linaitwa Upendo Concert Season 3, ambapo katika tamasha hili moja kati ya malengo yao ni kusaidia kuchangia fedha za uboreshaji wa miundombinu ya maji katika kituo cha walemavu Inuka kilichopo wilayani Wanging'ombe hapa Njombe.
Yeah. Ndio. Sawa. Ndio.
Lakini kingine, yani kupitia tamasha hilo lengo lake ni kile ambacho kitapatikana kusaidia watoto yatima 397 kupata bima za afya.
Ndio. Bima za afya. Sawa. Sasa kuna kitu ambacho ITRACOM itakifanya kwa kutoa bima ya afya ya mtoto mmoja.
Katika hili bwana, mimi nadhani mnastahili pongezi kwa sababu wanasema moja kati ya misingi ya taasisi bora ni ile ambayo inarudisha kwa jamii, wanaita CSR, si ndivyo?
Yeah.
Ehe, naamini katika hili mnastahili pongezi sana.
Kwa sababu nina mawasiliano yako Ipiana, nina mawasiliano ya jamaa wangu ingawaje amezaliwa leo.
Shukrani sana. Ndio. August
Mtoto mdogo sijui kama anaweza akashika hela, lakini tusubiri akwekue. Ndani ya wiki hii hatuwezi kushindwa kutoa sadaka kwa hawa watoto yatima Malaika, na tunaamini tunapochangia ni msingi hasa pia wa kufanikisha tunachokilenga kufika sisi kama ITRACOM.
Mimi ni kushukuru sana, naamini sasa hivi umeshakuwa sehemu ya familia ya Kings FM. Kwa hivyo kuanzia sasa na siku zote za usoni, ilipo Kings FM wako ITRACOM, walipo ITRACOM ipo Kings FM, si ndivyo?
Ipo Kings FM. Yeah.
Nikushukuru sana na karibu tena na tena Kings FM.
Asante, ubarikiwe sana.
Umekuwa ni wakati mzuri sana kuwa na wewe.
Amin, amin.